Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 28 ya mwezi Januari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Samia akazia upandaji miti, ataka kurejeshwa kwa mazingira asilia, azuia uchimbaji mchanga holela. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mahakama ya msifu kwa kulinda haki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi atema mawaziri wawili, apandisha wawili, habari katika ukurasa wa pili. Meli ya kwanza ya shehena ya sukari wasili, habari katika ukurasa wa 18. Watu milioni 3.8 wafikiwa huduma ya afya ya uzazi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wakamatwa kwa tuhuma za kuharibu miundombinu SGR, habari katika ukurasa wa 3. Mwalimu adaiwa kujihusisha na genge la ujambazi, habari katika ukurasa wa 20. Bashungwa asafiri saa 5 kwa miguu kuona adha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Biteko Samia muumini wa maridhiano, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipanda mti aina ya mwembe eneo la Donge Muwanda katika mkoa wa Kaskazini Unguja, Zanzibar jana. Picha ya chini akikata keki kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mama asimulia mume alivyochinja mwanae, baba adaiwa kumchinja mtoto wake wa umri wa miaka 3. Mama asimulia baba alivyokatakata mwili katika vipande na kuviweka kwenye ndoo. Polisi wakiri kumshikilia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Agnes Ngoi, mama mzazi, akisema kichwa cha mtoto niliyemzaa na kuteseka naye bila msaada wa matumizi yoyote katika maisha yake yote kilibiringita chini nikishuhudia kwa macho yangu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwinyi apangua baraza la mawaziri Unguja. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri akiteua mawaziri. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika Waziri Bashe aibua mapya sakata la sukari, habari katika ukurasa wa pili. Bongo Flava ya kutanisha mabalozi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika migawanyiko mwiba wa maendeleo ya Watanzania, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Heri ya kuzaliwa Rais Samia Suluhu Hassan akikata keki baada ya kupanda miti eneo la Donge Muwanda, Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa jana. Kushoto ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni udumavu utapia mlo, wakuu wa mikoa sasa kitanzini, Rais Samia atoa maelekezo mahususi kwao, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi afumua baraza la mawaziri, waziri ang'atuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mahakama yaagiza ndugu waingie katika usuluhishi mvutano wa mirathi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mganga kienyeji mkewe wauawa kikatili usiku, habari katika ukurasa wa 4. Kesi ya kuzuia ibada DC aomba mahakama ishtakiwe ofisi sio mtu binafsi, habari katika ukurasa wa 4. Chanzo ndoa nyingi kuishia njiani, hiki hapa, habari katika ukurasa wa 11. Mwendo wa bwanga, habari katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili likiandika Yanga Azam wabaya wetu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni birthday ya viwango ni ya Rais Dr. Samia, ameiadhimisha kwa kuongoza kupanda miti Kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makonda amchapa Lissu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi ateua mrithi wa Simai utalii, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tatizo la kukosa choo, dalili na matibabu yake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mbowe ni Pepa Tiger aliyepitwa na wakati, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo likiandika Uganda yamkana jaji aliyeibua utata ICJ, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Saada apiga stop misamaha holela ya kodi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele Jumapili ya leo. Baada ya nakala yako usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni BENCHIKA ashtua Algeria, mwenyewe achomoa araka jumba baharini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gamondi anza na Guide ampa programu maalum, Baka fichua siri nzito. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huko Azam mambo yameiva, Goran aliamsha Tabora, Pep asema kuhusu Klopp. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kama vipi na ianze moto wa AFCON ni Equatorial Guinea versus Guinea, mchezo utapigwa saa 2 usiku. Misri versus DR Congo, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Misri ndio vinara wa kubeba taji la AFCON ikifanya hivyo mara 7, huku nchi 15 zikichukua taji hilo mara moja moja. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika FA Cup leo Jumapili ni Newport versus Manchester United, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Rodney Parade. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya habari mikononi mwangu nilo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Guinea kutoa na jasho AFCON leo, Taifa Stars kutua kesho. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika timu ya soka ya taifa, Taifa Stars, inatarajiwa kurejea nchini kesho ikitokea Ivory Coast ilikokuwa inashiriki fainali ya mataifa ya Afrika AFCON 2023. Katika fainali hizo Tanzania ilikuwa katika kundi F na timu za Morocco, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Zambia. Ilimaliza ikishika nafasi ya mwisho ikiwa na pointi 2. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi ataka uwajibikaji Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ametaka kila mshambuliaji wake kutumia vizuri nafasi anayoipata ya kucheza kikosi cha kwanza, kwa sababu awamu hii anatarajia kuwepo kwa ushindani mkubwa wa nafasi za kucheza. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Queens yatinga kileleni, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Azam wabaya wetu, yaota ufalme wa bara huku ikitamba wakati wa kurejea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Wakati kikosi cha Yanga kikiendelea na mazoezi yake chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi, mabosi wa timu hiyo wameweka wazi hawafurahishwi kuona Azam FC iko kileleni katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa muda mrefu. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Safari ya Inonga Simba yafunguka wakati tetesi za kutakiwa kwa beki wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Henock Inonga na AS FAR Rabat ya Morocco zikiendelea kusambaa, uongozi wa Simba umeweka wazi bado hawajapokea rasmi ofa yoyote kuhusiana na mkongomani huyo, imeelezwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Klopp atangaza kuondoka Liverpool, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii Jumapili leo. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na gazeti Nipashe linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.